Bwana ni mchungaji wangu.
Katika
Kose. Sawa.
yaani unataka unitapeli swali la kwanza.
Mimi naijua hiyo. Ah, kumbe wewe unadhani mimi sijui Biblia kama wewe. Adhabu yako cheza kiduku. Kidogo, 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 kidogo.
Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti.
Mshahara dhambi si ni mauti, babe. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Nini cha kunitisha?
Ah, basi ushakosea.
Nini cha kunikarikisha? Penda ni waase ndugu wa Tanzania kwamba hili swala ni mtambuka.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita, tugange yajayo. Malizia mstari wa Biblia Challenge.
Malizia mstari wa Biblia Challenge. Nani anaanza?
Anza.
Nianze mimi. Na kuonea huruma. Naanza zile ndogo ndogo zile ambazo zinajulikana. Bwana ni mchungaji wangu.
Sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji, kando ya mito ya maji uniongoza. Ngoja.
Hiyo. Ehe.
Si ndio?
Nini? Kando ya nini?
Kando ya mito ya maji uniongoza. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
Ah, bibi hiyo hapana.
Kando ya vijito vya maji nijapopita katika bonde.
Ubonde.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani,
Bibi umekose.
si ndio? Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya kijito cha maji uniongoza. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana yu pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vanifariji.
Aya, sawa. Sawa sawa.
Yaani unataka unitapeli swali la kwanza? Ah, never.
Aya, mimi sawa.
Na wewe ngoja nikuhurumie. Ngoja nikuhurumie. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Wewe umesoma.
Sijasoma, serious. Serious, mimi naijua hiyo. Ah, kumbe wewe unadhani mimi sijui Biblia kama wewe. Tulia hapo. Aya, tunaenda wewe sasa. Kwa kuwa Mungu hakutupa roho ya woga.
Nini?
Kwa kuwa Mungu hakutupa roho ya woga.
Hivyo basi akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee.
Umekosea. Inasema hivi, kwa kuwa Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo umekosea babe. Adhabu yako cheza kiduku. Cheza kiduku. Kiduku, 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 kiduku. Aya, aya.
Chenyewe si
Yaani, ehe. Ya
zamu yangu. Okay. Hu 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 hu. Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti.
Ah, mshahara dhambi si ni mauti babe.
Si inaendelea, verse inaendelea.
Inasemaje?
Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti.
Yesu wangu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, basi kila mtu atavuna alichopanda. Mimi
Never.
nini?
Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Yeah. Nitoe hii kabisa.
Baby,
Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
sawa.
Adhabu yako sasa, sema mbele ya kamera kwamba umekubali leo nimekuzidi.
Sasa bibi, hata tujamaliza nakubali.
Hatujamaliza nini?
Hata tujamaliza, mimi siwezi kukubali hata tujamaliza. Ndio kwanza swali la pili.
Kubali ndo adhabu yako. Hii ndo adhabu.
Ah, mimi siwezi kukubali wewe bado.
Kiri, kiri, kiri. Kubali.
Nikiri nini?
Kwamba leo nimekuzidi.
Sasa bibi, okay, umenizidi kwenye hili swali.
Kwenye nani challenge nzima.
Baby bana, hiyo cha hiyo
Ngoja nikupe challenge nyingine. Ngoja nikupe nani nyingine. Cheza wimbo kwa sekunde 15.
ni mboga.
Cheza
Tayari. Bwana yu karibu na wote wamwitao.
Bwana yu karibu na wote wamwitao, nao wataitika bila kuogopa. Nao
Kula ndimu, kula ndimu,
nini?
kula ndimu.
Ah, nitajie basi.
Jibu ni kwamba Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao katika kweli. Hiyo ni Zaburi 145 mstari wa 10.
Si ndio?
Wewe umejibu vipi? Kula ndimu. Lakini ndimu unakula yote huku unacheka unasema nice. Hamna kukunja sura.
Hamna.
Ukikunja sura unarudia tena. Ukikunja sura bibi unarudia tena. Tabasamu, angalia kamera.
Nice.
Ah, kula yote.
Nice.
Kula babe.
Nice.
Huku unatabasamu. Tabasamu. Ukikunja babe, ukikunja sura unakuja nyingine.
Ah, nice, nice, nice. Tamu. Mm. Tamu. Ah, tamu. Ah, tamu hasi ya kunja.
Umekunja sura. Babe, umekunja sura.
Ah, eh.
Unakuonea huruma, malizia, malizia kutabasamu, sema so nice. Sema so nice.
So nice.
Kwa sauti.
So nice.
Tayari.
Sasa ninakwenda zamu ya sterlingi, ndipo anapokwenda. Ngoja uone.
Mimi usinikomoe babe.
Ah,
Biblia ni yetu sote.
lakini walio na tumaini katika Bwana dash. Leo lazima ule ndimu. Nimeelewa kwa uchungu hapa, najichekesha.
Lakini
Lakini walio na tumaini katika Bwana
hawatayumbishwa kamwe. Hawatayumbishwa kamwe babe.
never.
Inasemaje?
Ah,
Hey babe, ndimu.
shika kabla sijakusomea jibu. Chagua nikusomee jibu ndo ule au ule ndo nikusomee.
Nisomee jibu.
Ah, jibu ni kwamba lakini walio na tumaini katika Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu ya mbawa kwa mbawa kama tai, watakwenda mbio wala hawatachoka, watakwenda.
Ah, kweli watapanda kama tai. Sawa, kama tai. Hawatachoka. Bibi naijua, si unaona malizia malizia.
Unaijua ni kula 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 kula, na wewe ucheke, ukachekee watu, chekea watazamaji, na mna kitu kama hicho.
Si unaona malizia. Hey babe. Si unaona hata nimemalizia malizia.
Kula.
Bado sijaanza.
Umeona mimi nilivyomaliza hii? Sitaki ulambe lambe, sitaki uchiti. Umeona?
Wewe jamani.
Guys, mnaona hii? Eh, nimeinyonya hadi mwisho. Eh, nyonya. Kula kama chungwa. Tabasamu, tabasamu, tabasamu. Sema tamu, tamu. Ah, malizia. Kunywa, kula, kula, kula. Ukilani nakupa, yaani ukikosea, ukikunja sura nakupa nyingine. Tamu, tamu. Sema tamu. Sema tamu. Kula, kula, kula. Kula. Tabasamu, mbona unaacha tabasamu halionekani? Eh, tabasamu kwa bashasha. Eh, tamu.
Eh.
Chungu tamu.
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 Eh.
Ngoja imalize.
Hey baby, ah, baby wewe
Ila fundo la mwisho.
Hey baby, mbona umemaliza?
Hiyo ndo adhabu yangu. Mimi nimemaliza, mbona nimekomba kabisa. Sasa. Ah, Umeenjoy?
Subiri sasa nikuoneshe.
Haya. Sio ukiziba mimi najua nishakosa.
Hujakosa, nakutajia nyepesi sasa hivi. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Simple.
Bwana ni nuru yangu.
Na wokovu wangu. Inamalizia na swali, nikupe hata hint.
Inamalizia na swali. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Na wokovu wangu.
Kwa inabidi sasa hivi niwe nasoma Biblia.
Ah, baby, ni very simple. Yaani ni mstari hata mtoto mdogo leo ukimwambia atakujibu.
Kwani nini cha kunitisha?
Ah, basi ushakosea.
Ah, nini cha kunikarikisha? Sikariki.
No, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Si ndio? Nini cha kunitisha?
Acha mambo yako hapo.
Ndio hiyo ni utumiaji tu wa Kiswahili. Kweli baby. Nimuogope nani? Nini cha kunitisha? Au ndio hivyo jamaa, kweli jamani.
Hapana. Hapana. Nataka adhabu yako.
Ah, nini cha kunitisha?
Ah, ah, adhabu yako.
Yaani kwamba nimuogope nani? Unaona? Ah, ehe.
Adhabu yako.
Mhm.
Ongea kama Magufuli.
Nini?
Adhabu yako.
Ehe.
Ongea kama the late Magufuli. Kama the
Lakini sasa napenda niwaase ndugu wa Tanzania kwamba hili swala ni mtambuka. Haya, sasa ngoja twende. Aha. Basi sasa hakuna hukumu.
Eh?
Basi sasa hakuna hukumu.
Kwa wale waliompokea Yesu. Hakuna hukumu kwa wale waliompokea Yesu. Kwa yeyote anayemwamini Bwana Yesu.
Never. Makosa, makosa, makosa.
Ni nini?
Basi sasa hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sasa bebe, sina hiyo issue ina tofauti gani?
Ah, umeenda mbali sana, umeenda mbali sana. Adhabu yako, adhabu yako.
Ehe.
Imba nyimbo ya kwaya kwa sauti ya kuchekesha.
Kivipi yani?
Imba tu, yani mfano labda kwaya fulani imeimba nyimbo fulani, imba kwa sauti ya kuchekesha.
Ya kuchekesha?
Eh.
Ya kuchekesha? Hiyo ninachekesha.
Ah, sasa imechekesha.
Kweli?
Twende swali.
Haya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ehe. Malizia.
Ya kale yamepita,
Ehe.
ya kale yamepita, tugange yajayo. Au
Tugange yajayo.
au
Maybe ya kale yamepita, tugange yajayo. Na
sasa yamekuwa mapya. Sasa yamekuwa mapya.
aya.
Imepatia. Twende swali sasa.
Aya.
Yehova ni mwema.
Mataifa tumsifu. Kila siku yeye ni mwema.
Takula adhabu hapa.
Baby, kila siku ni mwema.
Ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wanaomkimbilia.
Sasa.
Adhabu. Adhabu. Ah, lia kama paka.
Hey.
Tena.
Hey.
Tena. Ah, twende.
Nayaweza mambo yote.
Katika yeye anitie nguvu. Amini katika Bwana Yesu.
Ah, babe. Amini katika Bwana Yesu nawe utaokoka.
Umepatia hapa, malizia.
Mpatie? Nawe utaokoka.
Wewe.
Eh?
Wewe.
Wewe umwitaye. Mimi nimepatia, nawe utaokoka.
Umefanya.
Wewe na nyumba yako.
Ah, wewe na nyumba yako mta.
Umekosa, lakini nakuhurumia, sikupi adhabu.
La hela nimepatia nawe utaokoka.
Umejitahidi.
Eh, nimejitahidi.
Kwa sababu nilikwambia nawe.
Aya.
Mhm. Eh,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Ndio. Mhm. Malizia mume wangu. Very good.
Wewe wakati nimekosa.
Mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Mbona umenitajia mstari? Kumbe unakosea kuniuliza.
Ah, basi sawa.
Ah, rudia mstari.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Bila kuogopa mabaya.
Babe, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Zako mwenyewe. Ndio.
Adhabu, nakupa adhabu. Hapana.
Ah.
Adhabu, nakupa adhabu.
Da.
Unakumbuka ile jogoo aliyemsaliti?
Wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Ah.
Da, mstari nilisoma.
Eh.
Eh.
Lia mara tatu kama yule jogoo aliyelia kipindi Petro anamkana Yesu. Eh, hakulia hivyo, hakulia hivyo. Yule kuku alikuwa ana mara ya mwisho. Aya. Aya.
Ah, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Naye kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, naye akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mhm. Umepata, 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 umepata. Haya.
Yeah.
Yeah, so guys, that was the challenge. Yeah, na hapa ndio mwisho wa challenge yetu.
Challenge yetu. Nani ameshinda? Mtuambie kwenye comment section.
Yeah, comment, don't forget to share and follow us for more.
Share video hii na watu watatu ambao unataka kucheza nao challenge hii.